Ni kuwakumbusha mambo muhimu. Nyinyi mnajua kwamba ni taifa la kesho, si mnalijua hilo? Nyinyi ni nani? Taifa la kesho. Sasa basi, watoto wangu wazuri, kama nyinyi ni taifa la kesho, maana yake mnatakiwa mjilinde leo ili kesho muwe viongozi wazuri ambao tutawategemea. Mmeelewa? Ndio. Nani anajua maana ya ukatili? Ukatili ni kama unyanyasaji. Mtu anatumia mabavu kukufanyia vitu ambavyo ni vibaya. Kuna aina nne ya ukatili. Mmesikia watoto wazuri? Ndio. Kuna ukatili wa kingono, kuna ukatili wa kiuchumi. Sasa watoto wengi kama nyinyi, ukatili ambao mnaupata sana sana, mnaathirika kwenye ukatili wa ngono. Sasa nimekuja kuambia jambo moja. Msinyamaze mnapokutana na ukatili wa aina yoyote. Sema mimi sitonyamaza. Mimi sitonyamaza. Sema mimi sitonyamaza. Mimi sitonyamaza. Kama nilivyowaambia, nyinyi ni taifa la kesho, tunawategemea. Wangapi wanatamani kuwa kama Mama Samia? Maana yake wote mnatamani kuwa kiongozi wakuu wa baadaye. Mmeelewa? Ndio. Unaweza ukawa kiongozi mkuu hata kama ni mwanaume au mwanamke, lakini inategemea na malezi yako na makuzi yako. Umesikia watoto wazuri? Ndio. Huyu mtoto hapa akikuwa katika maadili mazuri, akakuwa katika akili nzuri, maana yake baadaye ana uwezo wa kuwezesha maono yake yatimie. Nikiwauliza hapa watoto wote, nani anapenda kuwa daktari? Mtanyosha mikono. Nani anapenda kuwa mtu mkubwa? Kila mtu hapa atanyosha mikono. Nikianza kuuliza mmoja mmoja hapa, sidhani kama kuna mtu atasema mimi nataka kuwa kichaa, si ndio hivyo? Au mimi nataka kuwa chokoraa wa baadaye, au mimi nataka kuwa kahaba. Wote mnataka muwe na maono mazuri makubwa ambapo mtasaidia taifa lenu. Sikiliza nikwambie, ipo siku na nyinyi mtakuwa. Mnapokuwa tunatarajia nyinyi ndo mje mtuongoze sisi. Kuna walimu hapa, kuna maafisa hapa, kila mmoja na sekta yake ambaye Tanzania kama Tanzania lazima tuwawezeshe nyinyi ili mwisho wa siku muwe na akili nzuri ya kutuwezesha baadaye, si ndio hivyo? Ndio. Sasa hauwezi kuwa na akili nzuri ukasimama katika sekta yako pasipo wewe mwenyewe kuwa vizuri, si ndio hivyo? Ndio. Ukikatiliwa sasa hivi, nikuhakikishia utashindwa baadaye. Kuna wengine hapa wala sio kukatiliwa, mna marafiki wabovu. Wengine ni wadogo lakini bado mna maboyfriend na magirlfriend. Mnajijua wenyewe. Sasa huyo boyfriend na girlfriend wa sasa hivi atakusaidia nini baadaye? Bado una muda mrefu sana. Haya mambo mengine yasikupotezee muda. Sema mimi mambo hayatonipotezea muda. Mimi mambo hayatonipotezea muda. Ngoja nikwambie, hatima yako ni wewe wa kuilinda. Mimi kama mzazi nitakulinda pale tu ninapokuona, lakini mara nyingi uko mwenyewe, si ndio hivyo? Ndio. Hata mkiwa darasani mara nyingi mnakuwa wenyewe. Ndio. Sasa bila kujilinda mwenyewe, bila na kuwa na ujasiri mwenyewe wa kusimama, mwisho wa siku utapoteza hatima yako. Kuna wengine hapa mnaogopa wazazi, wanawafanyia mambo ya unyama sana, lakini mko kimya. Hivi mnajua kwamba nyinyi ni mali ya serikali? Mnalijua hilo? Ndio. Baadaye nyinyi mtakuja kututumikia sisi, sio tu wazazi wenu. Mmeelewa watoto wazuri? Ndio. Sasa nyinyi ni mali ya serikali. Kama ni mzazi au ndugu anakufanyia unyanyasaji wowote ambao wewe tunakutegemea utakuwa taifa la kesho, mripoti. Mfanyeje? Mripoti. Sasa mnaripoti wapi? Kuna sehemu nyingi sana za kuripoti. Anaweza ikawa ni kwa wazazi, lakini kama mzazi mwenyewe ndo mmoja wa ukatili, maanake unaweza ukaripoti kwa walimu. Ukiona walimu hawakusikilizi, ripoti hata kwa majirani. Ukiona majirani hawakusikilizi, kuna namba ambayo nitakwambia uishike, inaitwa 116. Sema 116. Sema tena 116. Usisahau kuripoti kitendo chochote cha Tusaidia baadaye. Nyinyi ni mapolisi wa baadaye mtakaotulinda sisi na taifa la baadaye. Mmeelewa? Ndio. Kwa hiyo manake nyinyi ni watu muhimu sana. Usichukulie mtoto na kutokusema ukatili wa aina yoyote, mwisho wa siku ukapoteza hatima yako. Umesikia? Ndio. Kama kuna kitu kinaitwa kulawitiwa, wangapi wanajua maana ya kulawitiwa? Maanake kuingiliwa kinyume na maumbile. Hizi kesi tunazipata nyingi sana, na kuna watoto hapa wameambiwa na hao watu wanaofanyia unyama wasiseme kwamba watauawa. Ngoja nikuhakikishie, hata ukisema ukaripoti hutouawa, bali utakuwa salama. Tutamkamata na huyo mtu anayekufanyia hivyo vitu. Mmesikia? Ndio. Usinyamaze kisa mtu anasema kwamba atakuua ukimripoti. Wewe mripoti kwa ujasiri, maana serikali iko kwa ajili yako. Umeelewa? Ndio. Serikali ipo kwa ajili yako. Serikali ipo kwa ajili yako. Usiruhusu. Haya, njoo kama mfano na mdada mmoja. Nitawaonyesha sehemu ambazo mtu yoyote asisubutu kukushika. Sema hapa. Mnaona? Kwenye maziwa. Usiruhusu mtu yeyote akakushika, hata kama ni michezo ya kawaida, kataa. Dunia ya sasa hivi imeharibika mwanangu. Anaweza akajifanya na kushika kama rafiki, kumbe mwisho wa siku akakuingiza kwenye sehemu mbaya. Umesikia? Ndio. Mmenisikia? Ndio. Fanya hapa, shika hapa. Shika hapa. Usiruhusu mtu yoyote akakushika, hata kama ni mwanafunzi mwenzako. Kuna michezo kule, mkiwa mnaenda chooni, tunajua taarifa zenu. Ole wako tukushike. Huwezi ukawa wewe na michezo mibaya ukaharibu wenzako ambao wana maono makubwa, ambao wanategemewa na serikali. Umesikia? Ndio. Umesikia? Ndio. Mtu asikushike huku nyuma huku. Usiruhusu mtu akushike nyuma, maana huku ndo ulawiti unafanyika. Vijana wa kiume mnanisikia? Ndio. Usiruhusu mtu akushike wapi? Huku. Vijana wa kike mnanisikia? Ndio. Usiruhusu mtu akushike wapi? Huku. Sasa basi, wangapi mmenielewa? Safi sana. Kwa hiyo huyu mtoto akikua vizuri, maanake atakuwa na maendeleo mazuri. Nikwambie tu, nikukuhakikishie kwamba wewe una thamani sana. Umesikia mtoto mzuri? Ndio. Yale maono ambayo unataka kuyafanya utayafanya endapo ukiwa salama. Umesikia? Ndio. Wale wa bodaboda hapa naona kuna watu wakubwa, kuna la sita la saba, mpo? Ndio. Sasa niwasikie wale wa bodaboda, unapewa vichipsi, hivyo vichipsi vinakufanya ukatishe maisha yako. Chipsi za leo kesho unakuwa ni mjinga. Chipsi za leo kesho unakuwa na mimba za utotoni. Umeona watu wakizaa wanahangaika, hakuna tena shule, mtu anaanza kulea mtoto wakati uchumi wake ni mbaya, unakuwa ni shida, unachekwa na wenzako, anaendelea na shule. Kataa, sema nakataa. Sema nakataa, mtoto mzuri. Sema nakataa. Sema mimi nitajisimamia. Kama kuna baya nitaliripoti. Sitaogopa mtu yoyote. Oh, asanteni sana watoto wangu, nawapenda. Mimi naitwa Fausta Kapaya.